It is very expensive. Hiyo safari ni expensive. Imagine kubeba watu wengi aina hiyo. Na president pia mahali anapitia alipe madeni. President alipe madeni. Kwa sababu leo watu wa Laikipia leo mkiangalia wanasema waliambiwa kuja wasikize president na mpaka wa leo hawajalipwa. Utaona? President alipe watu wenye wanamsikiza. Hakuna kitu ya free siku hizi. Wao utaenda kusimama tu unasikiza president. Alipe kama watu wa Laikipia wamegongwa na wabunge, president intervene. Kwa sababu wale watu walilazimishwa wafunge kazi zao waende kusikiza president, alafu hawajalipwa. President apeane hiyo pesa. Kama wabunge waligonga hao watu, hao watu wanalia, waliwaste siku yao jana kwenda kusikiza president na pesa yao 5,000 5,000 hawajapewa mpaka waleo haijafika.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Kidogo na nataka niseme, naona rais yako katika safari kule Mlima Kenya, na inasemekana that is the most expensive tour by a president anywhere in this country. Hii ambayo inafanyika Mlima Kenya. It is going to cost over 10 billion Kenya shillings. The most expensive. The most expensive. Sasa mimi nashindwa kwa sababu kuna watu waliingia kwa hii serikali ikatengenezwa kitu inaitwa broad based government. Na hawa watu mara mingi sana wanatuambia tuliingia ili tusaidie Ruto kupunish mlima. Sasa nashindwa hii yenye Ruto anafanya ni punishment ama ni nini? So Ruto is betraying his broad based partners. Kwa sababu ilikuwa inafaa punish hao watu kufurahisha hizi broad based partners, na yeye anawapelekea goodies mingi sana kushinda, kwa sababu kule kwetu Western akija watu wanapewanga 200. Unajua president lazima alipe watu wamsikize. There is nothing for free. Kule Luo Nyanza anapeana 200. Huku nimeongea mpaka na memba mmoja wanakuanga hapa anaitwa Njoroge, aliitwa jana, amepewa 5,000 kusikiza tu president. 5,000. Anakuanga hapa, anaitwa Njoroge. Nimempigia leo tukiwa na Nganga pale, ako Murang'a, hata alikuwa kwa kelele. Kwa nini mtu wa Murang'a alipwe 5,000 kusikiza president na mtu wa Western alipwe 200 kusikiza president? Sasa hiyo ndio punishment mlikuwa mnatuambia mmejoin broad based government kupunish mlima. Na nimeona president anaenda ana lunch mpaka classroom. Classroom. Hata mimi nikiwa head teacher wa shule siwezi lunch hata classroom. Nitaweka teacher on duty lunch hiyo kitu. Lakini president ana lunch mpaka classroom. Yaani president haamini hata county commissioner mwenye ako hapo, assistant chief mwenye ako hapo, chief mwenye ako hapo, haamini MCA mwenye ako hapo. Yeye president mwenyewe anaenda ku lunch classroom. Na unajua president ametumia pesa ngapi kufika hapo ndio lunch hiyo classroom? Classroom ya 100,000. President ametumia convoy ya president, it is expensive. The president's convoy is very expensive. And when the president uses his convoy to go with fuel guzzlers, over 50 fuel guzzlers, to go and launch a transformer somewhere, why can't he just assign his county commissioner? Hata kama kuna county commissioner haamini huko, anaweza chukua mmoja kutoka huko Rift Valley ule anaamini, amwambie ndio nilanjie transformer pale nini, pale Murang'a. Hii ya safari ambayo President Ruto anaenda kufanya huku kwa mlima, it is insignificant, inconsequential and it has no effect, I can tell you for sure. Kama ingekuwa hizo crowds unaona ni what we call artificial crowds, not organic natural crowds, artificial crowds. Mbona watu wote wametolewa kwa kampu za NYS wako huko na nguo raia?
Mbona NYS wote, hakuna NYS ako kwa kambi sasa? It is very expensive. Hiyo safari ni expensive. Imagine kubeba watu wengi aina hiyo. Na president pia mahali anapitia alipe madeni. President alipe madeni. Kwa sababu leo watu wa Laikipia leo mkiangalia wanasema waliambiwa kuja wasikize president na mpaka wa leo hawajalipwa. Mtaona president alipe watu wenye wanamsikiza. Hakuna kitu ya free siku hizi. Wao utaenda kusimama tu unasikiza president. Alipe kama watu wa Laikipia wamegongwa na wabunge, president intervene kwa sababu wale watu walilazimishwa wafunge kazi zao waende kusikiza president, alafu hawajalipwa. President apeane hiyo pesa. Kama wabunge waligonga hao watu, hao watu wanalia, waliwaste siku yao jana kwenda kusikiza president na pesa yao 5,000 5,000 hawajapewa mpaka waleo haijafika. Jambo langu la mwisho mimi nataka kumaliza nalo ni mambo president amesema. Former Deputy President Rigathi Gachagua alimuitisha 10 billion. 10 billion ndio amobilize ground kwa mlima. Mimi nauliza, sisi wote tulifanya public participation ya impeachment ya Gachagua, na hiyo public participation ilikuwa na 11 grounds of impeachment. Mbona president hii yenye anasema haikuwa among the 11? Extortion was not among the 11, it was not there. Mbona president hange mention hata moja yenye ilikuwa kwa list? So which means the president is lying. Ni uongo. Ni uongo. Kwa sababu ingekuwa ni ukweli, ingekuwa among the impeachment grounds, the 11 of them. It was not among them. So president anadanganya. But kitu ya muhimu, sisi tunaomba kama Wakenya, Ruto na Gachagua waendelee kuraruana kabisa, wararuane mpaka tujue ukweli. Ruto atoboe, Gachagua atoboe. Ruto atoboe, Gachagua atoboe, asitoboe. Ruto atoboe, asitoboe. Waende hivyo, kaende kaende kaende, ndio tujue ukweli. Ni kwa faida yetu. Na Gachagua nimesikia akisema anataka Ruto akuwe one term president. Kama kweli Gachagua anataka Ruto akuwe one term president, Gachagua anajua vile walituibia kura. Gachagua asimame achukue microphone hata kesho aseme tuliiba hivi, tukaiba hivi, tukaiba hivi, ndio tuweze kutuma Ruto nyumba. Mbona Gachagua anasema vitu zingine na zingine anaficha? Waseme vile waliiba, waseme kila kitu. Asanteni, Mungu awabariki.
Abunge power. Kwa majina naitwa Daniel Nyabuti, natoka huko Nyamira na nasimama kwa kiti ya governor. Kitu ya kwanza tumesema raundi hii hatuuzi uongo, lazima Kasongo aende wapi? Nyumbani. Na tuko na candidate hiyo, hatutishiwi ati hatuna candidate. Hiyo nilisema hapana, hatuuzi uongo. Uliona gazeti ya leo, Ruto anatuambia ati Southern Sudan, sijui Sudan wananunua nini? Wananunua majani chai na president anakana. So anatuuzia uongo bado mbele kwa TV, anatuuzia uongo live. Ndio maana tunasema lazima afanye nini? Lazima aende nyumbani. So we want to encourage vijana wale wanasimama different positions. Msimamo wetu ni moja, lazima aende nyumbani, hatuna shortcut. Alafu nikiongelea Mount Kenya, tuliambiwa vizuri, hoteli iko wazi, saa hii ni wakati wa kukula. So mkiona watu wamekuja kwa mkutano ya Mheshimiwa Ruto, wamekuja tu kuchukua chakula, ikifika wakati wa kufunga tunafunga tena, tufanye nini? Tupeleka nyumbani. Alafu kitu kingine ya pili, hata tufai kusema Ruto must go. Ule jamaa rafiki yake anamsupport, sitaki kumsema, alisupport Moi akienda nyumbani, akuja akasupport Kibaki akienda nyumbani, akuja akasupport Uhuru akienda nyumbani. Sasa venye amekuja, hata kama ni first time, huyu jamaa pia anaenda nyumbani. So yangu ni ku encourage Kenyans, especially Gen Z, it's our time. Hiyo movement yetu tuna relax kidogo kidogo tu, kidogo tu. Lazima huyu jamaa afanye nini? Aende nyumbani. Asante.
Lakini wacha niwarudishe nyuma.
Kuja kaa chini hapa wewe. Hakuna kitu tunakwambia.
Hao watu wanasimama hapa wanataka kwa MP wapi?
Opposition, kaeni chini.
Nani anaweza chagua watu kama hao bwana?
There is one duly elected speaker.
Kaeni chini. Hey. Mwenye anasimama hapa speaker usimpatie nafasi kuongea.
Unajua chia hapa na 2 hours.
Mina allow me allow. Unajua kama hutaki nikae hapa sana kwa sababu sijakuja kuwafurahisha. Vumilia nimalize polepole. Lakini ukiendelea kuinterject mimi nitaendelea kukaa. Nataka kuwarudisha nyuma. Raila ametoka Ethiopia. Mliomba Raila apoteze kiti Ethiopia, akapoteza kiti. Akarudi Nairobi. Amerudi Nairobi. Mukalia baba, kuja kutusaidia, kuja kutusaidia, kuja utusaidie. Baba kuja utusaidie kuandamana. Baba kuja utusaidie kuimba sijui nini nini. Nikawaambia hapa kama political analyst, Raila hawezi wacha nyama kwa meza. Hawezi wacha nyama kwa meza ati anaenda maandamano ya TikTok. Raila hawezi wacha nyama kwa meza, anaenda kusaidia ile jamaa. Sasa hiyo injili imefika hata Central Kenya. Jana mmesikia speaker, gavana wa Nyeri. Gavana wa Nyeri anasema hii serikali hata sisi tulitengeneza, sisi ndio tulisaidia kuitengeneza. Hata yeye sasa injili imefika Nyeri. Nyeri hapa injili pata kuwaoni injili imefika Nyeri. Pia yeye sasa nakubaliana na Ochieng, hawezi wacha nyama kwa meza. Hapo kusikia akisema hata nimekuwa nao wengine wananiambia Ochieng, enda angazia hii Mlima Kenya pia haiwezi wacha nyama kwa meza.
Kwa meza.
Ati wanaenda kuandamana kwa sababu ya mtu mmoja. Sasa rali ya Meru hapana watu tatu hii unaona je, imejaa mpaka rural Kenya. Murang'a namna hiyo namna hii. Hii kelele hii unapiga piga hapa.
TikTok.
William Ruto is very much on. Murang'a imejaa. Wapi inajaa? Sasa ji watu 10 walidanganywa Kisii huko ati waimbe hii wimbo mbaya ya pepo mbaya ati sijui Ruto must leave. Wenye walikuwa na sukuma hiyo sasa tunaona wanarudi kwa serikali.
Wanangojea Matiang'i.
Headquarter ya U Rebellion Mount Kenya sasa wanapanga wameona nyama. Headquarter imeona nini?
Mbona nyama?
Wameona nyama.
Nyama.
Wewe unaimba William Ruto must go kichiba. Mount Kenya yote, mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Hawa ikifika 2020.